Mama Verdiana Mwenyezi Mungu alimpa baraka ya kuwa na watoto wengi tu, na mmoja hayuko hapa, na huyo ndio ambaye ametuunganisha, ameniunganisha mimi na hii familia. Na mama alibarikiwa sana, sababu wanaye wamepata marafiki wengi sana wa kila namna, na Eric hakuwa na marafiki wanasiasa wa vyama vya upinzani peke yake, alikuwa na marafiki wanasiasa wa kutoka chama tawala pia CCM, sababu yeye kazi yake ya uandishi wa habari ilimfanya ajenge marafiki wa kila namna ndani na nje ya nchi. Mimi nimepewa kazi kubwa ya kutoa salamu za wote hao walio ndani na nje ya nchi, walio upande huu wa siasa na walio upande ule wa siasa. Sasa sijui ni kwa namna gani nitaweza kutoa salamu za wale ambao wako kwenye ukinzani wangu wa kisiasa, lakini nitajitahidi, kwa sababu unapokuwa kiongozi inabidi uweze kuunganisha watu wote bila kujali itikadi zao. Na ndio maana mmeona tuna picha yake hapa akilia akiwa mahakamani, ambayo imeshikwa na mtoto wa dada yake kuonyesha kwamba Eric yupo, lakini amezuiwa kuwepo hapa kumwaga mama yake. Sasa kwa fursa hii nimuombe, tuna marafiki mmoja ameshazungumza, Jebra ambaye ni mwanasheria wake, ambaye ndio tulimpa kazi ngumu ya kwenda kumwambia Eric kwamba mama yako amefariki. Sisi wote tulikimbia. Jebra alinipigia simu mimi saa 1:30, pamoja na utukutu wangu wote wa kisiasa, nilikimbia kwenda kutoa taarifa kwa Eric kwamba mama yako amefariki. Ikabidi tuseme wewe ndio mwanasheria, una haki ya kuingia Segerea. Mimi kama mbunge na haki ya kuingia, lakini nilifanya hiyo haki kwamba haina maana, ili tu nisiende Segerea, aende mwingine, kwa sababu nilishindwa kujua ni namna gani ambavyo ninaweza nikamwambia Eric kwamba mama hatunaye tena. Mwaka 2014 mwezi Juni tarehe 1 nilimpoteza mama yangu mzazi. Mimi nilipata bahati ya kumsitiri mama yangu. Rafiki yangu Eric hajapata bahati ambayo mimi niliipata ya kumsitiri mama yake. Sio kwa sababu hayupo duniani kama dada yake ambaye alitangulia mbele ya haki, lakini kama nilivyoeleza hapo mwanzo na kama ilivyoelezwa na rais wa chama cha wanasheria, ni kwa sababu wakubwa hawakutaka. Lakini msivunjike moyo. Tumeambiwa hapa leo kwamba Mwenyezi Mungu anasikia kwa haraka sana machozi ya wanyonge wanaoonewa, na Mungu anajua namna yake ya kutuma ujumbe kwa waja wake, kwa sababu siku zote toka kijana wa mama ameshikiliwa, mama hakuwahi kukanyaga mahakamani, lakini appearance mbili za mwisho ambazo Eric alikuwa mahakamani, zote mbili mama alisisitiza kwenda mahakamani. Tulimlaumu dada Rose kwamba mama mgonjwa, unamsumbua, unamleta hapa. Kumbe si hatujui ambayo Mwenyezi Mungu anayapanga. Kumbe mama alikuwa anakuja kumuaga mwanaye.
Tarehe 18 mwezi wa 12 na tarehe 2 mwezi wa kwanza. No, tarehe 18 ndo mara ya mwisho ambayo mama amefika mahakamani. Tarehe 2 tulipofika mahakamani ni siku ambayo wanasheria wanaomba Eric apate ruhusa ya kwenda kumuaga mama ameshatangulia mbele ya haki. Kwa wakati mwingine si wanadamu tunaweza kuwa tunajifanya mafundi kujua, tunadhani kwamba tuna huruma zaidi, lakini kuna jumbe ambazo Mwenyezi Mungu anatuletea bila sisi wenyewe kujua kwamba tunaletewa jumbe maalum. Hata wakati mama anaomba kwa viongozi kwamba wamsamehe mwanaye, baadhi yetu tulisema mwacheni mama apumzike, lakini mama alisema la, acheni niseme. Kumbe mama alikuwa anaaga, sababu ndani ya muda mfupi tu, nadhani within a month, ndani ya wiki mbili, leo hii tunamwaga mama. Kwa niaba ya marafiki wote wa familia hii, napenda niwashukuru sana watu wote ambao kwa njia zao wameweza kufanikisha leo tunaweza kumwaga mama yetu kwa heshima na kwa stahiki zote ambazo mama yetu anazistahiki. Nawashukuru sana watu wa Kagera, watu wa Bukoba, watu wa Katoma.